Sema wenzenu wakifuzu wanafanya sherehe. Familia zinatofautiana. Kuna familia ambayo mtoto akimaliza darasa la 7 inakuwa ni habari kubwa kwenye hiyo familia. Sherehe inakuwa kubwa kweli kweli. Watu wanafurahi kweli kweli. Kamaliza la 7, asante Mungu mkubwa. Yaani mtaani pale panakuwa hapakaliki. Kila mmoja ni kamaliza la 7, kamaliza la 7. Na kuna familia mtoto hata akipata degree watu hawashtuki. Yaani hata kwenye graduation baba haendi, kwa sababu hayo ni maisha yake ya kawaida. Pengine mtoto wa kwanza ana degree, mama ana masters fulani huko sijui uchumi, baba sijui daktari wapi, sijui Mloganzila, alafu mtoto wa kwanza sijui ni nini anafanya fanya sijui wapi TRA huko afisa ana madegree 6. Kwa hiyo mtoto wao wa mwisho akipata hata degree, yani watu hawashtuki. Baba kuna mahafali, okay endelea. Lakini wale wengine darasa 7 walifanya. Kwa hiyo hatua ya makundi kwa Simba Sports Club sio hatua ya kuifanyia sherehe. Yaani tukiingia makundi nasema alhamdulillah tunasonga mbele. Nafasi pekee ambayo Simba tunaitamani kweli kweli ni nusu fainali. Hiyo ndio nafasi ambayo Simba Sports Club tukifuzu ndio watu wote tutakenua. Lakini makundi sijui robo finali ni kumshukuru tu Mungu na kusonga, kwa sababu sio malengo yetu. Kwa hiyo hao wanaofanya sherehe kwa kufuzu hatua makundi ndio viwango vyao, ndio level zao. Kwa hiyo tuwaache washangilie mtoto wao kumaliza la 7. Sisi huku wa madigrii hatuna shida, kwa sababu hayo ndio.